Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma fasalli wa sallim ala hadha habibillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah, amma ba'd. Tunaleta somo hasidi huumbuka. Hasidi huumbuka. Hasidi huumbuka. Ni kisa cha mazingatio, ni kisa kifupi cha mazingatio. Yuko mtu mmoja alikuwa ni tajiri, akawa anawaajiri wafanyakazi, lakini tajiri huyu alikuwa anaathiriwa na jua, jua lilikuwa linamwathiri. Kwa maana hiyo ni kwamba alikuwa hapendi kazi zake zifanywe wakati wa jua, kwa sababu jua linamwathiri na yeye anapenda kusimamia kazi zake mwenyewe, kuwafuatilia wafanyakazi. Kwa hiyo tajiri huyu akawa anaamka alfajiri kwa sauti ya jogoo. Kwa kila akisikia jogoo anawika, basi huamsha wafanyakazi wake wakaingia kazini. Sasa wale wafanyakazi, pamoja na kwamba walikubali muda wa kufanya kazi na wanakubali malipo ya kazi, wakawa hawapendi kuamka usiku. Kwa hiyo kila wakisikia jogoo anawika, wanajua tunakuja kuamshwa. Siku moja wakakaa wakasema, jamani, huyu tajiri yetu mnafahamu kinachomfanya tuamke mapema si jogoo? Sasa kwa nini tusimuue ile jogoo? Tukimuua jogoo, huyu tajiri yetu huyu atapitiwa na usingizi, atatuamsha mapema, atatuamsha muda umekwenda. Kwa tutafanya kazi kwenye muda tunaotaka. Kwa hiyo wakafanya mbinu, wakamuua yule jogoo wa tajiri ambaye alikuwa akilia usiku, tajiri anaamka. Baada ya jogoo kufa, tajiri akawa hana kinachomwamsha. Kwa hiyo tajiri akawa anaamua usiku kukesha, na kwa sababu yuko peke yake, akawaamua wafanyakazi sasa wafanye kazi usiku. Kwa maana hiyo wakawa badala ya kulala na kuamka, ikawa sasa wanafanya kazi usiku kwa kukesha. Kwa hiyo wakakosa kulala na kuamka, wakaingia kwenye kukesha. Hiki ni kisa kinafundisha kwamba hasidi hujidhuru mwenyewe. Kwa hiyo wakawa badala ya kulala usiku, wakawa wanalala mchana, na mchana tunajua usingizi wa mchana ukoje, wa mangamngam na joto kali. Tujifunze, hasidi hujidhuru mwenyewe. Usije ukaua kuku wa tajiri yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.